Riziki yako pia kaangume vile vile. Ushinda kwa nini? Umekosea dua. Hamna cha utafiti, wewe sio mtafiti dua, umekosea bro. Wewe interview zingine unafanya fresh fair, lakini umekosea. Sasa kama kumara uso na
Niko hapa na hapana na kupigia.
Panda kwa mbele hapo.
Panda humo wewe. Ah, basi ndio. Kama hapa basi. Twende.
Lazima kadi nikampiga
Voy armando el plan, solo con pensarlo se
Asalamu alaikum. Kwanza niseme nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia nashukuru ndugu waandishi habari mliohudhuria hapa. Mi binafsi sio msemaji sana kwa tukio ambao jana limeendelea kama alivyoelezea Mkali, maana pia naye kaeleza kwa urefu pia, na imani kila mmoja ameelewa, lakini na mimi itabidi niongee kwa sababu ndio mhusika ambaye wa huu issue mzima ambaye inaendelea sasa. Kwanza kabisa ni nilikuwa nashangaa Due, kimzungumzia Due kama Due, alikuwa ananipigia simu ili niweze kukutana naye kwenye interview. Basi tukamwambia Due, njoo hapo ofisini Mwenge tu hapa faster. Unaona? Sema niambia niko hapo Sinza. Ah, wewe njoo hivi na nini. Nikaa mpaka hadi sipokee simu muda fulani, nikaa sipokee simu kwa sababu muda huo nilikuwa nafanya pia interview zingine. Basi akaniambia muda wote na sote ukimaliza wewe njoo. Maskini ya Mungu saa 12 kasoro hivi. Yaani ile najua kwanza nimefunga kaa ni muda fulani ambaye lazima uchoke sana na swaumu na nini. Nikaenda tu basi, afu kwa sababu tulikuwa tunaenda huko na bosi Akida. Tulikuwa tunaenda mitaa hiyo huko. Tukabidi pale bosi akaniacha kama alivyoeleza Mkali, tukapita pale. Basi dakika 5 nyingi baada ya interview naona tuksi ya Emba Boshen na wenzake. Yaani unajua ile kama yani ile unavamiwa ile afu uelewi. Nilivyoona tu binafsi sikushangaa sana, nikajua huu ni mchongo ambao umetengenezwa. Maana wezi ghafla tu hata dakika 5 nyingi mtu aingie eneo la tukio. Inakuwa nikajua mchongo umetengenezwa na huyo alikuwa lesa anatufuata nyuma, unaona? Hivyo tu. Kwa hiyo nilishtuka, niliogopa, unaona, sababu alivyokuja ndo kama vile alikuwa ananitisha sana ile mwanzo alivyofika tu. Nimani viklipu vinaonesha ambavyo vimeshapostiwa na vingine, kwa sababu katika kuchukua huwezi kuchukua vyote sana, lakini vingi vimechukuliwa pia. Akanitisha, binafsi niliogopa kwa sababu alivyokuwa anitisha, mwisho wa siku ikawa hivyo, anitisha, ansukuma, anyanyasa, anipiga na nini.
Yaani kama nilivyosema awali, unajua kitu ambacho watu wengi hawajui Harmorapa. Harmorapa sometimes anafanya vitu, unajua kila mtu Mwenyezi Mungu kampa karama yake. Yaani ni ukweli. Harmorapa inaweza kuwa akawa na kipaji cha muziki sana au cha uigizaji, lakini kapewa karama ya kufanya trend. Kwa hiyo kama akifanya kitu watu wakaisia, lakini Harmorapa asili yake kweli ni mpole. Yaani naongea mpaka anazungumza hivyo anashinda kuongea, mengi yamefanyika. Sio, unaelewa bwana? Yaani kwa kweli Harmorapa tunamjua ni mzee wa matukio, mzee wa trending, na waandishi wa habari wa sasa hivi ni waandishi wa habari ambao ili wapate views nyingi YouTube au content zao zitrend, basi ni lazima watafute wasanii ambao wana kiki. Ndio maana Harmorapa asipofanya tukio, basi hawezi kuona kwa siku waandishi wa habari labda watano au sita wanamtafuta Harmorapa kufanya, kwa sababu ana kitu cha kufanya, na ni kweli iko hivyo. Lakini anapofanya kitu kinavyotrend, waandishi wa habari mnavyotaka kumuhoji, sio mbaya, ni kitu kizuri, lakini nyinyi mnapata contact na endelea kusurvive. Sasa ubaya ni pale ambapo mwandishi wa habari anashirikiana na maadui wa mtu fulani kumkandamiza mtu fulani. Yaani hiyo haiswi, yani kikawaida kiduniani hata Mungu pia anakuwa hapendi hicho kitu. Due Wasafi wamempigia simu Harmorapa kufanya na interview. Mchaga ujibu na uko wapi? Niko tuko ofisini hapo, ofisini kwetu hapo kwa bosi wa Kida. Bwana, waandishi wa habari karibu wote walikuja kufanya naye pale. Hata Mchaga uji pia Wasafi naye alikuja akafanya naye interview pale wakamalizana. Lakini kilichotushangaza na kustaajabisha, Due akawa anampigia sana simu Harmorapa, njoo tufanye huku. Ambia huyu anasema tufanye huku wapi? Njoo basi huku. Akamtia sijui sehemu Sinza Mall ndani ndani. Sinza madukani ame ndani ndani. Sisi of course mara nyingi nampigaga Harmorapa kwenye interview, lakini kutokana na sisi tupo na movement zetu. Kamuta tukapanda kwenye gari, umeona ba, tukafika pale Sinza madukani, sisi tulikuwa tunasema tulikuwa tunawai, tukamwacha Harmorapa, akachukua bajaji, akamfuata Due kwa sababu kwanza Due ni mshikaji wake Harmorapa. Na sisi wasanii na waandishi wa habari ni washikaji yani. Unajua leo kama mtu leo jamaa sio anapiga simu mkali uko wapi hivyo, unajua tunashare some ideas. So kutokana na uaminifu ambao Harmorapa alimwamini Due, mshikaji fresh ameenda kule, lakini kumbe Due ameshakaa na kina Amba Boshin sijui amba nani yule, lengo kumdhalilisha. Sasa inakuwa sio vizuri. Huyu ni msanii, licha usanii kuna utu na binadamu. Huyu msanii gani anatafuta riziki? Wewe tunafahamika kama mimi najichetua, kujichekesha chekesha, ni katika harakati za kutafuta riziki. Sio mtu anapokuwa anatafuta riziki basi sio vyema kumkandamiza. Umeona bwana? Sio kitu anachokifanya Due, amemchukua huyu amemfanyisha interview afu kumbe kapanga washikaji. Ukiangalia interview pia alivyokuwa wamepost Wasafi, dogo kwenye gari wamemdhalilisha kama vile wamemtukana matusi makubwa sana. Matusi makubwa, wamemdhalilisha, wamempiga, wamemdhihaki. Yaani mimi kama mimi bro, yani nimeumia. Mimi kama mimi binafsi kiukweli imeniuma sana, nisiwe muongo. Yaani imeniuma mpaka nikasema dah. Piga simu Harmorapa, Harmorapa apokee simu, sielewi. Sisi kwa mambo yetu tukaenda kufanya mishemishe zetu. Leo jamii ndo kanipigia simu, oya mwanangu. Nani Harmorapa je kakutana na Due na nani na abortion sijui, kapata vipi na abortion. Nampigia simu abortion, naambia mwanangu hebu dogo mwachieni basi. Oh hivi ana panic, ningesema hamtakiwi kufanya hivi. Nyinyi kama ukakosea mnahisi kakosea kwa upande wenu. Basi tafuteni sheria. Umeona Tanzania hakuna mtu aliyejua sheria, sheria si zipo bwana, huyu kakosea. Tafuteni basi warani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.